Mwisho pia pande ile. Wewe naye umeniambia unaitwa nani?
Albert.
Abati. Wewe ni Mkristo na Muislamu?
No.
No, inamaanisha wewe si Muislamu na pia wewe si Mkristo.
See, exact.
Yaani ina maana hauna dini.
Yeah.
Na mtu ambaye hana dini anaitwaje?
Pagan.
Pagan. Wewe unaona kama ni vizuri kukaa ukiwa pagan?
No.
Unaonaje leo wewe Muislamu uingie katika msikiti? Unasemaje? Umeonaje mafundisho yetu leo?
Nimeona nimefurahia.
Umefurahia?
Yeah.
Kando na kufurahia, mafundisho yenyewe yako sawa ama tunadanganya?
Mko sawa.
Tuko sawa kabisa.
Yeah.
Sasa unaonaje ujiunge na Uislamu leo? Tunakukaribisha kabisa.
Nitafurahi nikijiunga na.
Utafurahi kujiunga na sisi. Kwa hivyo leo uko tayari kuwa Muislamu?
Yeah.
Takbir! Yaani uko tayari kabisa kuwa Muislamu kama Bwana Yesu, si ndio?
Yeah.
Sasa kuwa Muislamu kuna maneno utarudia. Alafu Uislamu wa Muislamu haulipishwi hata ndururu, hapana. Tunarudia, tunakwambia kwa lugha ya Kiarabu, alafu nakufundisha kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo utarudia nyuma yangu, sawa?
Haya.
Sema bismi
Bismi Lahi Arrahman Rahim.
lahi arrahman rahim ashhadu
Ash hadu an la ilaha illallah wa ashhadu an Muhammad Rasulullah.
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Hayo ni kwa lugha ya Kiarabu. Sawa ndugu yangu, tunarudia kwa Kiswahili, sawa? Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
mwenye kurehemu.
mwenye kurehemu, nashuhudia la kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
Nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu,
ila Mungu mmoja tu.
na nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Anashuhudia la kwamba Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu si Mungu wala Yesu si mwana wa Mungu.
Yesu si Mungu wala Yesu si mwana wa Mungu.
Yesu ni mtume wa Mungu.
Yesu ni mtume wa Mungu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze na uzidi kuniongoza.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze na uzidi kuniongoza.
Tayari umekuwa nani?
Muislamu.
Tayari umekuwa nani?
Muislamu.
Waambie wale wengine wasiokuwa na dini kwaherini.
Wale wengine wasiokuwa na dini kwaherini.
Haya, asante. Wewe umekuwa nani?
Muislamu.
Ukishakuwa Muislamu kuna kitu umebakisha. Mwalimu nisomee Isaya 62:2. Kuna kitu umebakisha. Isaya 62:2. Twende. Na Waislamu tunaambia katika Qur'ani, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu. Ukiona watu wanaingia katika Uislamu makundi kwa makundi, basi tufanye nini ustadhi? Tuombe nini? Maghfira. Tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha. Kwa hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, semeni amen. Kama kuna shida iko karibu na sisi, Mwenyezi Mungu atuondolee, semeni amen. Haya, twende mwalimu.
Isaya 62 mstari wa pili nasema hivi.
Inasema